Mzee wangu, hebu nikuchokoze kidogo. Kuna timu inaitwa Makorokoro Tanzania.
Hamna timu inayoitwa Makorokoro. Hamna timu inayoitwa Makorokoro kwa kweli. Ila mimi ninasikiaga tu Makorokoro, sasa sielewi kama hii timu iko.
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje. Hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusika hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote zina viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kwa kweli ni majonzi makubwa sana baada ya kusikia. Mimi taarifa zimezipata asubuhi alfajiri ile kwenye redio. Nilikuwa nasikiliza kiredio changu kidogo pale nyumbani, ndio nimepata taarifa hizi kwa kweli. Kwa kweli zimenipa majonzi makubwa sana. Sasa yule alikuwa kamati ya usajili. Kwa hiyo pale Simba alikuwa analeta vifaa ambavyo vinaleta matunda vizuri sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo siwezi kumsahau, na Watanzania wengi kwa wanayejua mambo ya mpira hakuna mtu atashangaa kumjua Hans Poppe ni nani.
Haji Manara aliondoka Simba. Tena jana tukasikia kwamba Hans Poppe amefariki. Unapata picha gani wewe kama shabiki wa Simba?
Swala la kwanza la kuondoka Manara. Manara ni kama alikuja pale yeye kama mtu wa kusherehesha. Sasa mtu wa kusherehesha anaweza kuamua kuondoka muda wote akafuata unakoelekea upepo zinakopigwa ngoma.
Kwa Manara alikuwa mshereheshaji.
Manara ni mshereheshaji.
Kama sherehe. MC.
Yule ni kama MC, hana shughuli maalumu kwa kweli. Yeye ni mshereheshaji tu. Kwa sababu Simba ina wachezaji, umeona bwana, ina uongozi. Yule ni kama mshereheshaji tu kwenye shughuli zile.
Manara. Lakini Manara ndio alikuwa mhamasishaji mkuu mpaka Simba mnajaza uwanja.
Kujaza Simba uwanja ni kwa sababu marehemu Hans Poppe na kundi la usajili wale walisajili wachezaji wazuri, sio wale wa kubabaisha babaisha wale. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajaa pale, sio kwa mazungumzo kumfuata Manara, wanafuata wachezaji waangalie vifaa vilivyopo upande wa Msimbazi, wachezaji wa Simba. Kwa hiyo wachezaji wa Simba ndio walikuwa wanasababisha sana washabiki wa mpira wa miguu, awe wa Simba, awe wa Yanga, awe wa Azamu, kupenda kuja kuangalia kwenye mechi zao na kujaza uwanja. Lakini Manara kwa kiasi kikubwa hajachangia sana. Ila kwa sababu alikuwa ni mshereheshaji, basi na yeye anavyopiga ndogo ndogo, basi wakija wawili watatu, lakini kazi kubwa walifanya kama vile marehemu Hans Poppe kutafuta wachezaji wenye vipaji vikubwa.
Lakini ukizungumza na Haji Manara nakwambia kwamba kafanya jambo kubwa sana pale Simba kwa sababu alikuwa ni msemaji mkuu, alikuwa anahamasisha watu wanajaa uwanjani, lakini pia alikuta Simba ikiwa imepoa. Simba haikuwa na msemaji ambaye anaamsha amsha na shamla shamla kama Haji Manara.
Kama nilivyosema kwamba Haji Manara kwanza Simba ameikuta. Simba ile ni ya zamani, ina nguvu za kutosha, ila kama unavyojua, kwa sababu hata katika kundi la nyati lazima atachaguliwa mshereheshaji. Kwa hiyo swala la Manara kuwa msemaji mkuu sio kwamba ichukuliwe kwamba je, sasa tuseme alivyoondoka unataka kuniambia Simba inaweza kufa?
Inasemekana imepoa kwa sababu msemaji aliyeingia kwa sasa kwa muda wa miezi 2 hakuna kitu ambacho kimebadilika. Msemaji amepoa sana. Ezekiel Kamwaga.
Sawa, yeye msemaji yule kwa mtazamo wako unasema amepoa, lakini mimi nasema hajapoa kwa sababu kazi bado haijaanza. Hatuelewi atakuwa na mazingira gani, lakini kwa sasa hivi kwa sababu hamna kazi, sasa atazungumzia nini yeye?
Hapana kuelekea Simba Day.
Kuelekea Simba Day tayari ameshazungumza na ratiba zimeshapangwa tayari.
Lakini inasemekana kwamba Ezekiel Kamwaga kapoa sana hadi kupelekea jezi za Simba zikavuja na kupelekea kuahirishwa kwa uzinduzi wa jezi.
Kwa taarifa zile, hizi ni taarifa za kwenye vyombo tu vya habari, lakini ni taarifa ambazo hazina uhakika maalum, kwa sababu takwimu rasmi zimeshatolewa kwamba Simba mpaka kufikia hatua ya leo siku tatu zilizopita zile jezi zimeingiza bilioni 1.4. Kwa hiyo ni mauzo makubwa sana.
Uzi mpya.
Ni uzi mpya. Kwa hiyo mpaka sasa hatuelewi takwimu zake mpaka sasa hivi. Kwa sababu hizo takwimu unazozitoa hizo nilizozipata toka juzi. Sasa kwa siku tatu zinazoendelea sielewi kwamba kiwango kile kimeongezeka namna gani, lakini ni mauzo makubwa tu kwa kweli ambayo yamevunja rekodi hata kwa msimu wa mwaka jana haijawahi kutokea kwa kweli.
Mauzo ya jezi za awamu hii.
Mauzo ya awamu hii ni makubwa. Ni makubwa.
Kwani jezi zimekuja na kitu gani cha ziada mpaka zimekuwa na mauzo makubwa sana awamu hii?
Jezi zimekuja kwamba sasa hivi watu wameshawishika kununua jezi za timu yao, wameipenda Simba. Wameipenda Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama Manara hayupo, lakini kama Simba itakuwa na wana mipango yao juu ya kilabu yao, basi watu bado wapo tu, watakuwa wa kuiunga mkono, licha ya yeye kama mshereheshaji kwamba sasa yuko upande wa pili, lakini Simba bado inaendelea tuna majukumu yake.
Lakini jezi inasemekana jezi ni mbovu, jezi ukifua inatanuka, shingo inakuwa pana.
Kwa hilo siwezi kulisemea sana kwa sababu hizi taarifa ndio unaniambia wewe. Lakini taarifa ambazo wenyewe wana Simba hakuna mtu aliyozitoa taarifa hizi.
Sema jezi ni mataulo, unaweza ukadekia kabisa ukajifutia jasho.
Inawezekana, lakini wenyewe Simba hawajasema hivyo. Na kwa mwana Simba yote aliyozinunua, kwa sababu hapa nilipo hapa zipo pale jirani, pana duka pale zipo, tumeziona ziko makini tu kwa kweli, lakini kwa sababu mimi siwezi kuelewa wanaoongea hivyo wako upande gani.
Au wale wazee wa kule.
Kama wa upande mwingine basi inawezekana, kwa sababu kama unavyojua kwamba kawaida ya hivi vilabu au mashabiki wa mpira wa miguu ni kwamba kila mtu anavutia ngozi kwake. Kwa hiyo swala hilo la kuonekana kwamba yeye ni mataulo, sijui anakuja yanashuka mpaka chini kama sijui kanzu au namna gani, hizo ni taarifa ambazo kwa kweli mimi nazisikia tu kwa watu, lakini uhalisia ni kwamba zile jezi ni mzuri kabisa. Ziko fresh kabisa.
Sema zile logo nyingi sana mzee wangu.
Logo kama unavyojua, kwa sababu hata kwenye nyumba logo, yani robo ni kama rogo kama mapambo. Kuwaelekeza, kuwatosheleza wajue kwamba kweli hizi jezi ndio mzuri na hivi vitu vingine, kwa sababu yeye ni matangazo ya biashara. Sio kama vile yanavyotajwa tajwa makorokoro. Biashara haifichwi, biashara ni matangazo.
Kwa hiyo zile logo kwenye jezi ni matangazo.
Ni matangazo. Ni matangazo ya biashara.
Tunapendezesha jezi.
Tunapendezesha kwa sababu bila kuweka vile kuna watu wengine watakuwa hawaelewi. Ni kweli. Sasa wewe uweke tu rangi nyekundu bila kuweka zile logo, unafikiri wataelewa?
Unaogesha.
Lazima wanogeshe.
Lakini ile jezi ukiangalia mgongoni kuna Mo 29. Watu wanajiuliza Mo 29 imetoka wapi mzee wangu?
Kwa taarifa ni kwamba mimi siwezi kuwa mtaalamu wa kuelewa zaidi, lakini ile kwa sababu imepitia katika utaratibu maalum, nafikiri wale walioweka ile kitu wana sababu zake, lakini mimi kwa haraka siwezi kukuelezea kwamba ile ina maana gani.
Kuna Mo Sport.
Mo Sport kama unavyojua si mfadhili wetu yule.
Lakini Mo Sport maana yake ni timu ambayo tayari labda inasimamiwa na mtu.
Inawezekana ni timu, lakini sasa mimi kwa sababu sina ufahamu zaidi wa kuelewa hii Mo Sport, hii timu hii sijui na iko wapi sasa, siwezi kuielewa iko wapi.
Lakini tayari imeshaweka kwenye jezi.
Imewekwa kwenye jezi ya Simba.
Mo Sport.
Mo Sport inawezekana kwa sababu yule ana vitu vingi vya kuvifanya, kwa sababu kama mfanyabiashara Ehe. Kwa hiyo kumiliki timu nyingine sio dhambi, ni halali, ni haki yake. Navyoelewa mimi.
Unazungumziaje kwa huu muda ambao Ezekiel Kamwaga akakaa kwenye Simba?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu kazi ndio inataka kuanza. Sasa tutaangalia hapo. Je, atakuwa sawa na Manara au kutakuwa na mapungufu kidogo? Tutaangalia.
Lakini muda wake umeisha.
Muda wake umeisha, lakini sasa kwa sababu kazi bado haijaanza, tutaangalia pale atakapoanzia kazi, hata kama ikiwa kazi ya muda wa wiki mbili tatu, lakini atakavyofanya nafikiri kama atakuwa na viwango vizuri basi itakuwa ni vizuri.
Mzee wangu, hebu nikuchokoze kidogo. Kuna timu inaitwa Makorokoro Tanzania?
Hamna timu inayoitwa Makorokoro. Hamna timu inayoitwa Makorokoro kwa kweli. Ila mimi ninasikiaga tu Makorokoro, sasa sielewi kama hii timu iko hapa Dar es Salaam au iko nje ya Dar es Salaam. Hapo kwa kweli sijaelewa kwa kweli kama iko hapa.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba kwa sababu Hans Poppe tayari kashatangulia mbele za haki.
Kwa kweli neno moja kwa washabiki wa Simba, ningeomba tu kwamba kwa sasa kama kungekuwa na uwezekano basi tungejaribu kufanya jitihada angalau kumsomea hitima yule kiongozi wa Simba kwa sababu amefanya mambo mengi sana kuifanyia Simba. Naomba kwamba kama kutakuwa na uwezekano basi tujaribu jinsi gani ya kumwenzi.
Mzee wangu, hebu nikuchokoze kidogo. Kuna timu inaitwa Makorokoro Tanzania?
Hamna timu inayoitwa Makorokoro. Hamna timu inayoitwa Makorokoro kwa kweli. Ila mimi ninasikiaga tu Makorokoro, sasa sielewi kama hii timu iko.
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote zina viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.